Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wana kongamano waungane nami kusema amen kwa Bwana Yesu Kristo. Muda mchache sana ujao viongozi wetu watakuwa wakiingia ukumbini hapa, lakini nikusaidia tu tafadhali, unaweza kukaa, wakianza kuingia nitakuelekeza usimame, na waimbaji mtakuwa mko standby pia, ya kwamba watumishi wa Bwana, tunalo kongamano hili la kwanza kabisa tangu kuwepo kwa CPCT hapa nchini Tanzania, kongamano mahususi kwa ajili ya vijana, kwa ajili yetu, kwa ajili yenu vijana. Na ninayo furaha mchana huu kusema ya kwamba kongamano hili linasema juu ya dalili njema ya umoja wa makanisa ya Kipentekoste ambao unaanza kugusa maeneo ya vijana. Leo tunavuka mipaka ya madhehebu yetu, tunakusanyika hapa kama vijana wa Kipentekoste. Mwambie jirani yako leo tunakusanyika hapa kama vijana wa Kipentekoste. Jamani, hii sauti kweli ni za wana kongamano la vijana. Hebu semeni nisikie hata hapa mbele basi. Mwambie tunakutana kama vijana wa imani ya Kipentekoste. Tunavuka mipaka yetu ya madhehebu, tunakutana kama Wapentekoste walio vijana wanaomtafuta Bwana kwa bidii. Vijana waseme amen kwa Bwana. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni umoja. Lengo letu la kwanza ni kuleta umoja baina ya vijana wa imani yetu ya Kipentekoste. Lakini pia ninayo heshima kusema ya kwamba idara yenu, nisahau kujitambulisha, alisaidia MC wetu ni Mchungaji Huruma Kone, na ni makamu mkurugenzi wa idara hii nikimsaidia Askofu Deo Lubala. Lakini tunajisikia vizuri kwamba kwa siku hii ya kwanza tu yapo mafundisho ambayo yatakusaidia sana utoke hapa ukiwa una taarifa zitakazokusaidia katika safari yako ya imani na katika safari ya kutimiza hatima yako katika maisha uliyopewa na Bwana. Tunao walimu wazuri sana ambao watasema nao. Mwenyekiti wetu wa taifa, Askofu Mkuu wa kanisa la TAG Daktari Barnabas Mtokambali, atakuwa na speech ya kwanza kabisa ya ufunguzi ambayo ninaamini anakuja na neno litakaloinua imani yako, inua matumaini yako katika maisha yako, na jiandae kusikia kutoka kwa mtumishi wa Bwana kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Lakini tunazo mada nyingine ambazo tumezileta kwako kimkakati. Mada mojawapo ni mada ya uongozi wa kimkakati, mawasiliano na uongozi wa mkakati, ambayo itakuwa ikiletwa kwako na mtendaji mkuu wa mahakama. Mtendaji mkuu wa mahakama ambaye pia atakuwa ni mnenaji wetu mkuu, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Profesa Elisante Ole Gabriel. Atakuwa ni miongoni mwa wanenaji wetu siku ya leo, na ninaamini kabisa Profesa Ole Gabriel mchana huu atakupa ujumbe wa uongozi wa kimkakati na mawasiliano ya kimkakati utakao kusaidia uweze kuishi kimkakati hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kijana aseme amen kwa Bwana. Lakini pia tutakuwa na wanenaji wengine kwa mada zingine tofauti. Kutakuwa na mada pendwa sana kwa vijana ya fursa, maono na uchumi. Hii ni mada muhimu sana kwa kijana. Nimestadi nikagundua vijana wengi wa Kitanzania ni kama wanataka kusema ya kwamba hata kama ninge strive namna gani, ningepambana namna gani, naona sitakaa nitoboe. Lakini nataka nikwambie ya kwamba pamoja na Bwana utatoboa, utafanikiwa. Kwa tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Ndali atakuwa akiaddress hiyo topic, lakini pia tunayo topic nyingine ambayo itakuwa addressed hapa mchana wa leo. Hii itakuwa ni topic ya kijana na mahusiano. Mahusiano jinsi ambavyo yanaweza kukuathiri chanya ama hasi, ukatimiza ama usitimize kusudi la Bwana katika maisha yako. Tunaye mtumishi wa Bwana Engineer Deo Sukambi atakuwa akiadresi hiyo topic na mambo mengine mengi yamesheheni kwa na kuandaa kwa ajili ya siku ya baraka sana. Na siku ni hii Bwana ameifanya, kaa mkao wa kupokea, na maisha yako yatapata turnaround nzuri ya kiimani na kiroho, na utarudi nyumbani kwako uliyebadilishwa na Bwana katika kongamano hili na mkutano. Sema amen kwa Bwana. Simama tena. Worship team mwe tayari. Simama tena, tutafanya celebration wakati huo pia. Geukia jirani yako mwambie wakati ndio huu. Mwambie na mahali ndipo hapa. Nisaidie kumuuliza, je, uko tayari? Mimi jamani, najua vijana wa Dar ni watu washuashua, wana konfu fulani hivi. Wanapanda mwendo kasi ambao hauko mkoa mwingine ila Dar peke yake. Hebu basi nionyesheni kwamba mpo pamoja nasi. Muulize jirani yako, uko tayari? Haya, kama uko tayari, naomba inua mikono yako tumshangilie Bwana kwa pamoja kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana ameifanya.
Haleluya. Tumshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Emcheza tukimshangilia Bwana Yesu. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama Tumekuja kuungana nao, tumekuja kukuabudu Yesu wewe. Sisi tunainama, tunainuka, Baba yetu wewe, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Yesu, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Yesu, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Yesu, pokea sifa. Tunakuabudu wewe, tunakusifu wewe, tunakusifu wewe, tunakusifu wewe. Tumekusanyika Bwana, tuseme na wewe Jehova, tukusikie Mungu wetu, wewe Yesu, wewe. Shangwe kwa Yesu. Aibu. Yesu. Vigelegele. Hey, hey, Baba, pokea sifa ye. Pokea sifa ye. Yesu, wewe Yesu, wewe ni mzuri sana. Yesu, pokea sifa. Pokea sifa ye. Pokea sifa ye.
Ongeza makofi, ongeza makofi kwa Yesu. Makofi hayatoshi vijana. Ongeza makofi kwa Yesu. Makofi na shangwe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Asante sana Praise and Worship Team. Mungu awabariki, kazi yenu ni njema sana. Wamefanya kazi njema sana. Mungu atukuzwe kwa ajili yenu. Amen. Amen. Wanaposhuka basi tumtukuze Mungu kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Bila kupoteza muda, naomba niseme machache kabla sijakaribisha viongozi. Najua ni kongamano la vijana, kwa hiyo kuna namna vijana wamevaa tisheti, kuna wengine wamevaa tai. Ukitaka kurekebisha ni pale chini, upande wangu wa kushoto, mkono wangu wa kushoto, chini kushoto, na chini kulia, chini pale unaweza ukafanya huduma hizo. Mungu akubariki sana. Wakati vijana tunaendelea kuja, naomba bila kupoteza muda nitambue pia uwepo wa mtumishi wa Mungu. Nadhani pia mkurugenzi atakuja kumtambua, Dr. Ipiana, tupo naye ndani hapa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Kwa heshima na taadhima, wakati tukimshukuru Mungu na kumpa shangwe, naomba nimkaribishe mkurugenzi moja kwa moja aendelee na ratiba iliyoko mbele yetu. Karibu sana, karibu sana Daktari Deo Lubala. Mungu akubariki sana baba. Sidhani kama hayo makofi yanatosha kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah.
Ziko wapi kelele za vijana mahali hapa? Zile kelele za watu wanaompenda Yesu Kristo ziko wapi mahali hapa? Come on vijana, mnaweza mkafanya zaidi hapo. Mshtue jirani yako, mwambie wewe ni kijana kweli, mbona tusikii kelele zako? Ziko wapi kelele za vijana mahali hapa? Hallelujah! Glory, hallelujah. Amen. Amen. Wote tunafahamu hamna anaweza kukaa katika kusanyiko la vijana akasikia kuwa bored. Hakuna hata mmoja. Huwezi kuwa bored katika presence ya vijana. Kabisa kabisa kabisa, huwezi kuwa bored. Amen. Naomba tuketi. Mwenyekiti wa CPC Taifa, Askofu na Daktari Barnabas Mtokambali, mgeni wetu Profesa Ole Gabriel, Elisenta Ole Gabriel, kamati kuu ya idara ya vijana. Hili ndio kongamano ambalo tumekuwa tukiliombea, na niseme kwamba itifaki yote imezingatiwa. Baba Askofu, mwenyekiti wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya upendo wako kwa idara hii ya vijana. Wewe kwetu ni mzazi, ni mlezi na ni mtu ambaye unatupenda na unatujali sana sisi kama vijana. Tunakushukuru sana. Nitumie nafasi mwenyekiti wangu kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu waliokuja mahali hapa, maaskofu pamoja na mkurugenzi wa kina mama CPCT Taifa ambaye pia ni mjumbe katika kamati tendaji, Askofu Flora Kaguo, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam CPCT, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani na viongozi wote. Niseme tu kwa kifupi tena, itifaki imezingatiwa. Niwashukuru sana vijana kwa kuweza kuitikia na kuweza kuja katika kongamano letu kubwa la kwanza la kihistoria kwa baraza letu la CPCT. Na tunajua kwamba Mungu ametuandalia mambo mema mazuri kwa sababu ya maisha yetu ya kiroho, lakini si tu ya kiroho, na maisha yetu yawe na mchango mzuri katika taifa letu. Na mimi ningependa kutumia nafasi hii sasa kuweza kukaribisha mwenyekiti wetu taifa uje uzungumze na vijana kutoka katika makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Mwenyekiti, karibu sana. Karibu sana.
Haya, asante. Bwana wabariki.